Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Gelvas Kabwika.
Ndio.
Yani mwenyekiti wa idara yetu ya vijana wa kanisa la Wabaptisti kwa mikoa yetu ya kanda ya Ziwa.
Katika kambi hili ama tuseme kongamano, umejipanga vipi kama mwenyekiti kwa sisi vijana wako tunaokuja?
Maandalizi kama jinsi ulivyoona tumejipanga vizuri kuanzia kila eneo, nyanja zote, maandalizi kwa ajili ya kuwapokea wageni, lakini pia kwa kila hatua ambayo tumeiandaa ikiwemo kuandaa walimu wazuri, kumpokea mgeni wetu rasmi, kupokea waangalizi wetu.
Mgeni rasmi anategemea kuwa nani?
Mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya ya Sengerema.
Somo kuu zaidi ni nini?
Tuna mstari wetu wa kongamano ambao unatoka Yakobo 4 aya ya 8 unazungumza mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
ambao unasema Ndio kauli mbiu yetu ya vijana wa Baptisti ni ipi?
Ndio hiyo ambayo tumeweka ya mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Asante. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Matias Juma Lutandula.
Mchungaji Matias Juma Lutandula wa kanisa gani?
Kanisa la Baptisti Tanzania, kituo cha Luchili, jimbo la
Luchili. Ambao iko sehemu gani?
Ipo Buchosa, barabara ya Nyeunge.
Ndio.
Ndio. Na kiwadhifa mimi mwenyekiti wa idara ya vijana jimbo la Sengerema.
Ndio, mwenyekiti jimbo la Sengerema. Umejipanga vipi na kongamano hili linaloenda kuanza siku ya kesho?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu maandalizi yetu ni mazuri sana, ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kwanza maandalizi ya kupokea wageni wanaotoka majimbo mbalimbali ikiwemo Tarime, Muleba, Bukoba, Kahama, Geita na hata wenyeji wenzetu pale majirani Sengerema. Ndio. Tuna masomo mengi kwa vijana, lakini somo ambalo litakuwa ni la muhimu sana ni maisha ya kijana. Maisha
jinsi gani maisha ya nanili yaende.
Kijana maisha yapeleke.
Maana kuna mstari wa Biblia unasema jinsi gani kijana
aisafishe njia yake.
Ni Zaburi ngapi hiyo kiongozi?
Hiyo ni Zaburi nadhani 111 kama sijasahau mstari wa 9.
Hapana, umemdanganya. 119 mstari wa 9.
Aha, siko mbali, siko mbali.
Hapana. Na kuna mstari mmoja wa Biblia unasema niite nami nitakuitikia.
Huyo ni Yeremia 33 mstari wa 3.
Hapo tunajua wengi tutaenda. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa Mchungaji Joseph Ruhaila Kirugara. Ni katibu wa jimbo la Sengerema.
Samahani kidogo, unaweza kuangalia kamera twende sawa.
Okay.
Kwa majina?
Ninaitwa Mchungaji Joseph Ruhaila Kirugara, katibu wa jimbo la Sengerema.
Upande wa wababa, upande wa watoto, upande wa vijana.
Yani ni katibu wa, yani niseme jimbo la Sengerema, ina maana kanisa la Wabaptisti, watoto wako chini yangu, vijana wako chini yangu, wamama wako chini yangu.
Hapo umenielewesha. Katibu mkuu
wa jimbo la Sengerema.
Umejipanga vipi na kongamano hili la vijana linalofanyika kuanzia siku ya kesho, ambapo tunaona maandalizi siku ya leo yako poa? Umejipanga vipi?
Sengerema tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupokea wageni kutoka majimbo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali. Tunawakaribisha sana ili wafike kwenye kongamano hili la vijana, wawe pamoja na vijana wenzao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani dada?
Janet Julius.
Janet Julius. Umetokea wapi?
Tarime.
Tarime. Umevuka mikoa, umekuja Sengerema ambapo ni Mwanza. Tunakaribisha sana, karibu sana Sengerema.
Asante.
Ndio mara yako ushakuja mara ngapi?
Mwanza. Mara ya pili.
Hii mara ya pili. Mara ya kwanza ulikuja kufanya hata shughuli gani au ilikuwa ni shughuli binafsi?
Amna, nilikuja tu chuo.
Ulikuja chuo. Ese, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Innocent Joseph.
Umetokea sehemu gani?
Nimetokea Tarime.
Wewe kama kijana una cheo gani mfano nikuulize?
Mna.
Hauna cheo. Ila umekuja kwenye kongamano la vijana.
Ndio.
Hongera sana, nikupe hongera kwa kuhudhuria kongamano letu litakaloanza siku ya kesho, na utanapata na voice, utajifunza mambo mengi.
Ndio.
Asante, tutaonana kipindi kingine.
Asante.
Ni siku 4 za moto wa Yesu, ni siku 4 ambayo miujiza ya Yesu itaenda kutokea katika hii shule ya Sengerema. Wewe kama kijana unatakiwa upate hamasa ya kutokea katika kongamano hili. Wote mnakaribishwa, hatuangalii dini bali tunaangalia umekujaje katika kongamano. Usisahau kuja na daftari wala kalamu. Karibuni sana.